Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى وتوفيقه ورحمته لعباده، ووزو الله سبحانه وتعالى، leo insha Allah taala tutaanza muhadhara wa kwanza au darsa ya kwanza yenye kuhusiana na kuzungumzia masala mazima ya tafsiri ya Qur'anul Karim. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumeazimia kuanza kutafsiri juzuu 29 ambayo juzuu hii inafunguliwa na Suratul Mulk. Qawluhu subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakin kabla ya hapo, kwa nini tukachagua jambo la tafsiri ya Qur'anul Karim? Limadha tafsir? Kwa nini tukachagua jambo la tafsiri ya Qur'anul Karim? Katika Uislamu na katika sheria ya Kiislamu kuna fani nyingi mno. Kuna fani za hadith, fani za fiqh, fani za lugha, fani mbalimbali, usul. Lakini tukaazimia tuchague katika siku hii ya Jumatano insha Allah Taala nafasi ya tafsir Al-Qur'an Al-Karim. Na hii tumechagua tafsiri ya Qur'an Al-Karim kwa umuhimu wake maalum. Inatambulikana ya kwamba Al-Qur'an Al-Karim ahamu shay'in fil alam. Al-Qur'an Al-Karim a'zamu kitabin fil alam, abara al-usur wa abara al-qurun. Qur'ani tukufu ndiyo kitu kikubwa zaidi katika ulimwengu. Mashaf ambazo sisi tunazo katika misikiti yetu, na huenda tukawa tunazo masahif katika majumba yetu, na huenda tukawa tuna masahif katika maofisi yetu, wahakadha. Lazima Muislamu atambue ya kwamba Qur'ani ndiyo kitabu muhimu zaidi. Qur'ani ndiyo kitabu kikubwa zaidi. Qur'ani ndiyo kitabu hakijawahi kutokea katika ulimwengu kitabu kikubwa kama Qur'anul Karim. Abara al-qurun, abara al-usur. Ukienda katika mauniversity yote ulimwenguni, sehemu za wasomi duniani, huwezi ukakuta kitabu ambacho kiko kimekusanya mambo ambayo yamo ndani ya Qur'anul Karim. Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho kimekusanya habari zilizopita ambazo haijulikani tarehe yake imeanza lini.
Qur'ani imezungumzia mambo ya kuumbwa mbingu na ardhi. Nani anayeweza kudhibiti tarehe hiyo? Qur'an al-Karim imezungumzia masala ya kuumbwa kwa arsh, imezungumzia masala ya kuumbwa kwa malaika, imezungumzia masala ya kuumbwa kwa majini, imezungumzia masala kwa kuumba wanadamu, na kila kiumbe kimegusiwa ndani ya Qur'anul Karim mwanzo wake. Hakuna anayeweza kudhibiti tarehe hizo. Lakini isitoshe, Qur'anul Karim, ikhwat al-Islam, ni kitabu ambacho kimedhibiti vile vile masala yanayokuja mbele. Qur'ani imezungumzia ahwal al-qiyama, Qur'ani imezungumzia naim aljanna, neema za peponi. Qur'an al-Karim imezungumzia adhabu jahannam, adhabu za jahannam. Haijulikani mambo hayo, neema za peponi zitakuja baada ya karne ngapi? Sie leo tuko mwaka 1445 takriban tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama hijra kwa tarehe ya Kiislamu, na kwa tarehe ya Kinasara tuko katika tarehe 2023 na tarehe nyinginezo 2000 na 2000, kila mmoja tarehe yake. Hakuna anayejua kiyama kitasimama baada ya muda gani, lakini Qur'an al-Karim imedhibiti mambo yote yatakayokuja huko mbele. Hii yote ikaonyesha kwamba ni kitabu ambacho ndani yake kimekusanya masala ambayo wasomi wote wameshindwa kuyadhibiti. Wa hadha min i'jaz al-Qur'an, na haya ni katika mambo ambayo yanaonyesha jinsi gani Qur'ani kilivyokuwa kitabu muhimu sana, jinsi gani Qur'ani imekuwa ni muujiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusoma wala hakuandika, lakini ni kitabu ambacho amezungumza, amesimamia kitabu hichi kwa muda aliyosimamia. Baadaye wakaja wasome wakiangalia ndani yake, mpaka leo wanaweza wakaja wasomi wakatoa vitu vipya ambavyo wasomi waliopita hawakutoa ndani ya Qur'an al-Karim. Wasomi waliopita wametaja mambo mengi mno, wanaweza wakaja wasomi mbele vile vile wakatoa mambo mengine ambayo hayakutajwa, kwa maana Qur'ani elimu yake iliyokuwa ndani haimalizi, imejaa. Ni kitabu kitukufu mno, ni kitabu kikubwa mno. Haya tunayazungumza ya kwamba Waislamu lazima watambue wana kitabu aina gani kwenye maisha yao. Inashangaza katika zama zetu sisi leo ya kwamba zinaweza zikapita siku, wiki, mwezi, Muislamu hakufungua hata kurasa ya Qur'an. Ni ajabu kubwa sana kwamba Qur'ani, Waislamu wana zawadi kubwa kama hii, jambo tukufu kama hili, kisha wanashindwa kuisoma Qur'ani, wanashindwa kuizingatia, haimo katika maisha yao. Waislamu wanajigamba yani katika mdomo tu, lakini Qur'ani haimo katika maisha yao. Wanahadithia wanaviona waliopita nyuma ya kwamba zilikuwa katika zama hizo Qur'ani haikuchapishwa hivi kama hivi sasa. Hivi sasa Qur'ani imechapishwa, imejaa katika misikiti, imejaa katika maofisi, imejaa katika maeneo mbalimbali, mpaka kwenye majumba Qur'ani zimo, lakini haisomwi. Wanaviona waliopita nyuma wanasema ya kwamba tulizidiriki zama ambazo Qur'ani haikuchapishwa, ilikuwa imeandikwa, kila mmoja kaiandika mwenyewe. Wakati huo ilikuwa si kila mtu anaweza kuandika Qur'ani, mpaka mtu awe kasoma, na huyo aliyesoma vile vile kupata nafasi na uwezo wa kuiandika Qur'an si jambo rahisi. Kwa hivyo ikawa watu sasa wanakwenda kuwazima kwenye majumba Qur'ani kwa ajili ya kusomea. Zama hizo wanahadithia watu walioishi zama hizo, mtu anakwenda kwenye nyumba ya mtu mwingine na azima Qur'ani, anaisomea kisha anairudisha, ili usije ukapita muda ya kwamba yeye Qur'ani hakusoma. Ni kitabu kitukufu mno. Tafsiri ya Qur'ani ni jambo kubwa mno, na Qur'ani kwa ajili yake wanavyuoni wengi sana ulimwenguni wameifanyia kazi. Naweza kusema kwamba hakuna kitabu ambacho kimetungiwa Vitabu kama kitabu hichi, tafsiri za Qur'an, sababu nuzul za Qur'an, hukumu za Qur'an, habari na visa vilivyomo ndani ya Qur'an na mambo mengine mengi, mpaka wanavyoni wanasema ya kwamba ma lam yutba akthar mimma tubi, vitabu vilivyochapishwa vilivyoizungumzia Qur'ani ni vichache kuliko vilivyokuwa havijachapishwa. Laiti tungelipata vitabu vyote ambavyo vimetungwa tangu zama hizo mpaka leo ambavyo vimeizungumzia Qur'an al-Karim, tungelijaza maholi yetu yote, kwa mujibu wa wanavyuoni walivyokifanyia kazi kitabu hichi, kukitafsiri na kukielezea, ili Waislamu wafahamu wana kitabu aina gani duniani. Idhan, kwa maana hiyo, ikhwan al-Islam, jambo hili la tafsiri ya Qur'an al-Karim ni jambo muhimu mno. Jambo hili la tafsiri ya Qur'an al-Karim ni jambo kubwa mbele ya wanavyuoni, na kwa mnasaba ambao anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyejifunza Qur'ani na yeye akamfundisha mwingine. Abdurrahman As-Sulami rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, miongoni mwa wanavyuoni wakubwa, alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi akifundisha watu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu, yani mwanadamu bora duniani ni yule ambaye akakaa chini anajifundisha Qur'ani kuisoma, kisha yeye anakaa anamfundisha na mwingine. Huyo ndo mwanadamu bora duniani. Katika wasomi wote, maprofesa wote, profesa mkubwa ni yule aliyejifunza Qur'ani akawa hodari, anaiogelea Qur'ani, anaweza kusoma na kuwafundisha wengine. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Huyu mwanachuoni akaacha kusomesha zile ilmu akawa anasomesha Qur'ani hii, baada ya kufika katika hadithi ya Mtume inayosema vile, wanavyuoni wanasema akafundisha watu Qur'ani kwa muda wa miaka 40. Abdurrahman As-Sulami rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'an. Idhan, kwa maana hiyo insha Allah ta'ala tutaanza tafsir ya Qur'an al-Karim biidhnillah. Darasa yetu itaanzia katika juzuu ya 29 katika suratu Al-Mulk. Ni sura ambayo kwa umaarufu wake inatambulikana kama vile ni tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndiyo aya yake ya mwanzo na ni aya maarufu ambayo inatambulisha sura nzima. Lakini maalum ya kwamba katika fani ya tafsiri ya Qur'an al-Karim wanavyuoni rahimahumullah ta'ala wanataja masala mengi ambayo ni utangulizi wa sura kabla haijaanza sura yenyewe. Ni mambo muhimu mno, ni mambo ambayo yanasababisha tuijue sura ambayo tunaisoma ni sura aina gani na ina utukufu aina gani. Awalan, jambo la kwanza, wanavyuoni wameitajia sura hii majina zaidi ya 8 au majina zaidi ya 7. Suratul Mulk mbele ya wanavyuoni ina majina zaidi ya 7. Kwa mfano, wanasema wanavyuoni jina lake la kwanza inaitwa sura hii tabarakalladhi biyadihi almulk. Hili ndilo jina lake la mwanzo kama ilivyokuja katika hadithi ya al-Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala aliyotaja riwaya ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda, hadithi sahih ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliitaja sura hii kwa jina lake ni kwamba suratu tabarakalladhi biyadihi almulk. Kwa hivyo mbele ya masahaba radhiallahu ta'ala anhu arda, miongoni mwa majina yake sura hii ikawa inazingatiwa ni suratu tabarakalladhi biyadihi almulk. Hadithi sahih kama alivyosema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Hilo jina lake la kwanza. Lakini jina lake la pili vile vile sura hii inaitwa Suratul Mulk. Suratul Mulki kama ilivyokuwa maarufu katika baadhi ya misahafu ambayo iliandikwa na Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu warda, miongoni mwao misahafu ambayo tuko nayo sisi. Hadha rasmu al-Uthmani, hii ni misahafu iliyoandikwa na Uthman ibn Affan. Kuna misahafu ambayo imeandikwa na masahaba wengine kama vile mashafu ibn Mas'ud na mashafu mengineyo, lakini kwa msahafu tuliokuwa nao vile vile miongoni mwa majina yake ni Suratul Mulk, na jina hili limeenea shai' katika vitabu mbalimbali, na ndiyo maana baadhi ya wanavyuoni hata katika vitabu vyao vile vile wakaweka anwani ya tafsiri ya sura hii ya kwamba Suratul Mulk, miongoni mwao al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, na miongoni mwao al-Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala. Miongoni mwa majina yake vile vile jina la tatu Al-Mani'a, ni Suratul Mani'a, kama itakavyokuja mbele huko katika habari zake ya kwamba sura hii ni sura ambayo inamzuia mtu kutokamana na adhabu za kaburi. Al-Mani'a ni sura yenye kuzuia, bimaana al-mani'. Vile vile imeitwa al-mani' kama ilivyokuja katika Mu'jam al-Wasit lilimam At-Tabarani rahimahullahu ta'ala katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu arda. Yani riwaya sahiha amesahihisha al-Imam Al-Haythami rahimahullahu ta'ala katika Mujma' az-Zawaid na al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Vile vile jina lake la nne inaitwa Suratu Tabarakal Mulk. Jina lake la nne ni Suratu Tabarakal Mulk kama alivyotaja al-Imam At-Tirmidhi katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Ingawa hadithi ile baadhi ya ulama, baadhi ya wanavyuoni, baadhi ya ahlu tahqiq wenye kufanya utafiti wameidhofisha kwamba hadithi ile haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au kwa masahaba zake radhiyallahu anhum aljami', lakini ni katika majina ambayo yametajwa. Kwa hivyo listi ya majina ya Suratul Mulk, listi ya majina ya sura hii, kuna baadhi ya majina ni sahiha thabita, kuna baadhi ya majina ni sahihi yamethibiti kwa Mtume sallam au kwa masahaba zake, lakini kuna baadhi ya majina yamekuja kwa Mtume sallam au kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini majina hayo yana udhaifu kwa mujibu wa riwaya za mapokezi. Na kuna baadhi ya majina yameitwa kwa sababu ya uzoefu na kwa sababu ya umaarufu na kwa sababu ya kuenea baadhi ya majina yake. Kwa hivyo jina hili la Tabaraka al-Mulk tofauti ya Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Jina la Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk ni jina ambalo sahihun thabitun, lakini jina hili Tabaraka al-Mulk ni jina ambalo wamelidhoofisha baadhi ya wanavyuoni, miongoni mwao al-Imam al-Mizzi rahimahullah ta'ala, kama vile ilivyokuja katika kitabu chake Tahdhibul Kamal, na al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala kama ilivyokuja katika kitabu Dhaif al-Jami' na wengineo. Vile vile miongoni mwa majina ya sura hii, jina la tano, sura hii vile vile inaitwa Suratul Munajjiya, ni sura yenye kuokoa, yani kumuokoa mtu na adhabu za Jahannam, kama ilivyokuja riwaya hiyo katika Sunan Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala ametaja riwaya ya kwamba miongoni mwa majina ya Suratul Mulk miongoni mwao Al-Munajjiya. Na vile vile hadithi hii baadhi ya wanavyuoni wanaidhofisha, kama vile Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema ya kwamba riwaya iliyokuja kubainisha ya kwamba Suratul Mulk miongoni mwa majina yake ni Munajjiya, riwaya hii vile vile ni dhaifa, laysat bisahih, sio riwaya ambayo sahih. Na vile vile al-Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala ameidhofisha riwaya hiyo katika Darul Manthur kwa sababu ndani yake kuna mpokezi akiitwa Farrat ibn Sa'ib, dha'afahu ghayr wahid min ahli al-ilm.
Kwa hivyo ni riwaya ambayo wengi katika wanavyuoni wanaidhofisha. Kwa hivyo jina hilo vile vile linakuwa ni miongoni mwa majina ambayo yana udhaifu kunasibishwa na Suratul Mulk. Jina la sita ambalo limetajwa kunasibishwa na Suratul Mulki ni Alwaqiya, kwamba Suratul Mulki vile vile inaitwa Suratul Waqiya kama ilivyokuja katika kitabu Al-Itqan cha Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala, ameiita Suratul Mulk kwa jina Alwaqiya kwa ya. Jina la saba vile vile limeitwa, sura hii imeitwa Suratul Mannaa, yani ala sighati al-mubalagha, ya kwamba ni sura yenye kuzuia kwa wingi adhabu za kaburi, Al-Mannaa. Vile vile miongoni mwa majina yake wanasema wanavyuoni ya kwamba imekuja baadhi ya mazungumzo, ametaja Fakhruddin Ar-Razi ya kwamba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ardah aliwahi kuiita sura hii ni Suratul Mujadila. Suratul Mulk, Abdullah ibn Abbas aliwahi kuiita sura hii ni Suratul Mujadila, na anasema Fakhruddin Ar-Razi ameiita sura hiyo Suratul Mujadila kwa sababu katika kaburi sura hii inajadiliana kwa ajili ya kumdefendi aliyekuwa akisoma, ambaye alikuwa akidumu kuisoma sura hii inakuwa inamdefend katika kaburi lake. Kwa hivyo inapomdefendi inakuwa inajadiliana na wale malaika wa kaburini ambao wanakuja kumpa adhabu yule ambaye aliyelala pale katika kaburi hilo. Kwa hivyo hicho ni kipengele cha kwanza ambacho tumekizungumza miongoni mwa majina ambayo wameyataja wanavyuoni rahimahullah taala, ya kwamba majina hayo yananasibishwa na Suratul Mulk, na kama tulivyozungumza ya kwamba baadhi ya majina ni majina sahiha thabita, na baadhi ya majina ni majina ambayo baadhi ya wanavyuoni wamedhoofisha riwaya zake. Jambo la pili vile vile sura hii Suratul Mulki wanavyuoni wanasema wahiya minal mufassal. Suratul Mulk ni miongoni mwa suwaril mufassal. Manake lazima sisi Waislamu tufahamu kigawanyo cha Qur'ani vile vile. Wengi katika Waislamu tunafahamu ya kwamba Qur'ani ina juzuu 30, na huenda tukafahamu ya kwamba Qur'ani ina sura 114, na huenda tukafahamu ya kwamba Qur'ani ina aya zaidi ya 6000. Lakini je, mbele ya masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanaigawa vipi Qur'ani? Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakigawa Qur'ani kwa sura. Walikuwa kwanza wakigawa, kuna suwaru at-tiwal, kuna sura ambazo ni refu, thalathu at-tiwal, Al-Baqara wa Alu Imran wa An-Nisa. Hizi ni sura tatu ambazo refu sana za Qur'an. Kisha kuna sabu at-tiwal ambazo zinarefuka mpaka kuelekea katika At-Tauba. Kisha zinakuja tisa at-tiwal. Kisha baada hapo zinakuja 11 at-tiwal, 13 at-tiwal. Kisha inakuja mpaka suwarul mufassal. Suwarul mufassal ni sura ambazo fupi fupi, yani masafa yake siyo marefu, baina bismillahir rahmanir rahim ya kwanza na bismillahir rahmanir rahim ya pili na bismillahir rahmanir rahim ya tatu, ndani yake kuna sura. Wanaviona akasema hizi sura ambazo baada ya muda mfupi inakuja bismillah, kwa mfano Suratul Mulk, baada ya aya 30 inakuja Suratul Qalam. Suratul Qalam baada ya aya 52 inakuja Suratul Haqq. Kwa hiyo hizi ni sura fupi fupi, sio tiwal. Kwa hivyo wanavioni wakazita minal mufassali, ni miongoni mwa sura ambazo fupi fupi ambazo kuna mtengano wa aina nyingi baina ya sura moja mpaka kwenda sura nyingine. Maalum inajulikana kwamba sura refu zote zinaanzia kuanzia Suratul Baqara, na ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a akasema ikiwa tutaitoa Suratul Fatiha, maanake ukifungua Qur'an al-Karim, ukifungua mashaf kwanza unakutana na Al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha ina aya 7 kwa kauli ya baadhi ya wanavyuoni, na wengine wanasema ina aya 6. Lakini baada ya hapo zinakuja sura refu mpaka kufikia katika Suratul Hujurat. Baadhi ya wanavyuoni wanasema hapa ndipo zinapoanza sura fupi fupi, na baadhi ya wanavyuoni wanasema la, haianzii Hujurat bali inaanzia Suratu Qaf, ala khilafi baina ahli ilm. Na Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala kuonesha kwamba masala haya yana mzozo mkubwa mbele ya wanavyuoni, wakati mwingine akaipa nguvu kauli ya wanavyuoni wanaosema ya kwamba sura refu zinaishia suratu kabla ya Hujurat, baada ya Hujurat, kuanzia Hujurat zinaanza sura fupi fupi. Na wakati mwingine akaipa nguvu kauli ya wanavyuoni wanaosema ya kwamba suratu Qaf ndiyo sura ya mwanzo miongoni mwa sura al-mufassal mbele ya wanavyuoni rahimahumullah ta'ala. Na madhhab al-thalatha, madhhab al-Shafi'iyya na madhhab al-Malikiyya na madhhab al-Hanabila, wamechagua kauli ya wanavyuoni wanaosema ya kwamba suratu al-Hujurat ndiyo mwanzo unapoanza sura fupi fupi, ingawa baadhi ya wanavyuoni rahimahullah ta'ala wanaona ya kwamba sura fupi fupi inaanza sura al-Qaf, na hiyo ni kutokana na riwaya ya Uwais radhiyallahu ta'ala anhu ardah, anasema ya kwamba niliwahi kuwauliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa tahzibuna al-Quran, vipi mnahesabu Quran? Uwais aliwakuta masahaba wa Mtume akawaambia, vipi mlikuwa mkihesabu Quran, mkiigawa vipi Quran? Masahaba wakamwambia kwamba tulikuwa tunaanza thalath, sura tatu zile za mwanzo refu, kisha tunakuja sura ambazo 7 refu, kisha sura 9 ambazo ni refu, kisha 11 ambazo ni refu, kisha 13 refu. Huu mkusanyiko wote unaishia mpaka Suratul Hujurat. Kwa hiyo baada ya hapo masahaba radhiallahu anhum wakaanza kuhesabu sura fupi fupi ambazo inaanzia kuanzia Suratul Qaf. Wa ala kulli hal, kauli ambayo wanaipa nguvu wanavyuoni kwa mujibu wa dalili ni kauli ambayo inasema kwamba sura fupi fupi inaanzia kuanzia Suratul Qaf, na miongoni mwao ni Suratu Al-Mulk ambayo sisi tuko katika mazungumzo yake kwa ajili ya kusimamia tafsiri yake. Kipengele cha pili, Suratul Mulk ambayo tunategemea kuitafsiri ni sura kwa utaratibu wake ni sura ambayo ya 67. Idadi ya maneno yake ambayo yamo ndani ya sura hii, adadu ayatiha, kwanza idadi ya aya zake ni idadi ya aya 30. Idadi ya maneno yake ndani ina maneno 337. Suratul Mulki idadi ya herufi zake ina herufi 1316. Imekusanya herufi 1316. Imekusanya maneno 337. Imekusanya aya 30. Suratul Mulki ambayo tunategemea kuitafsiri ni sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuiwekea sajida ndani yake. Hakuna sehemu ya kusujudu kama ilivyokuwa katika sura nyingine, kwamba maalum inajulikana kwamba baadhi ya sura za Qur'an kuna sehemu za kusujudu. Vile vile Suratul Mulk ambayo sisi tunategemea kuitafsiri kama tulivyozungumza kwamba ni sura ya 67 kwa mujibu wa mpangilio wa Mashaf al-Uthmani, Rasm al-Uthmani, ilivyopangwa ni kwamba sura Al-Mulk ni sura ya 67, lakin tartibuha fi nuzul, utaratibu wake wa kuteremka. Wakati mwingine sura inaweza ikawa ni ya mwanzo katika msahafu, lakini imechelewa kuteremka. Kwa mfano Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ni sura ambayo iko juzuu ya 30, lakini utaratibu wake wa kuteremka ni sura ya kwanza. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya kuteremka kwa sura na mpangilio wa sura za Qur'an.
Ni vitu vili tofauti. Kwa hivyo sura hii kwa mujibu wa mpangilio wake ni sura 67, lakini kwa mujibu wa kuteremka kwake ni sura ambayo imeteremka baada surati Tur. Allah aliposema bismillahir rahmanir rahim wat-turi wa kitabin mastur fi raqin manshur ila akhir as-sura. Na maalum ala sahihi ya kwamba sura Tur imeteremka baada sura Al-Isra qubaila al-hijra, kabla ya mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa muda mchache imeteremka suratu Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kwa hivyo suratu Al-Mulk, suratu Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, ni sura ambayo imeteremka baada ya sura Tur kwa mujibu wa kuteremka kwake. Sababu ya kuteremka sura hii maalum inajulikana, ikhwat al-Islam, Qur'ani imeteremka mteremko wa kwanza kutoka kwa Allah mpaka kwenye lauhi mahfudh. Hapa Qur'ani imeteremka jumlatan wahida, yote kutoka kwa Allah jalla wa ala mpaka kwenye lauhi mahfudh, ikahifadhiwa kule. Hapa imeteremka yote kwa pamoja. Kisha kutoka kwenye lauhi mahfudh mpaka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikateremka kidogo kidogo, kwa mujibu wa matokeo, kwa mujibu wa hikma zake Allah alizozipanga kwamba Qur'ani teremke kidogo kidogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anajitahidi wakati mara ya mwanzo Jibrili anamteremshia wahi, Mtume akawa anajitahidi kusoma Qur'ani ili asisahau, apate hifadhi. Ikawa kila wakati mdomo wake unasema, anaogopa aya sija kazisahau. Allah jalla wa ala akamteremshia aya zinazosema inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sisi kazi yetu kukukusanyia wewe Qur'ani Muhammad katika kifua chako, utaihifadhi ukitaka usitake. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapokuteremshia Qur'ani hii wewe unachotakiwa ufanye ni ufuate. Kwa hivyo Qur'ani imeteremka kutoka katika Lauhi Mahfudh mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo, kwa mujibu wa matukio, kwa mujibu wa zile sababu zenye kupelekea kuteremka. Lakini miongoni mwa sura ambazo hazikuteremka kwa pamoja aya zake ni hii Suratul Mulk. Haikuteremka kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 30 kwamba sura nzima imeteremka kwa pamoja. La, Suratul Mulki imeteremka kidogo kidogo. Sura ambazo zimeteremka kwa pamoja ni sura maalum kama vile Suratul An'am, na urefu wake na ukubwa wake Mtume sallama aliteremshiwa kwa pamoja zaidi ya aya 150. Lakini baadhi ya sura hazikuteremka kwa pamoja, hususan sura refu refu. Ama sura ndogo ndogo kama vile Suratul Ikhlas, Surat Wadduha, wal-layli idha yaghsha wa hakadha, ni sura ambazo zimeteremka kwa pamoja. Kwa hivyo ni vigumu kuipata sura ambayo imeteremka kidogo kidogo ukaipata sababu ya kuteremka kwake kwa ujumla. Yaani hapa sisi tukisema ni ipi sababu ya kuteremka Suratul Mulk, tutasema ya kwamba hatuwezi kupata sababu ya kuteremka Suratul Mulki kwa pamoja, kwa sababu Suratul Mulki imeteremka kidogo kidogo. Kuna aya zimeteremka siku fulani, kuna aya zimeteremka siku fulani. Mtume sallam akawaambia maswahaba aya hizo ziwekeni aya ya kwanza mpaka aya ya 15 hakadha, kwa mfano. Kwa hivyo ziko baadhi ya aya ambazo zimetajwa sababu ya kuteremka kwake. Kwa mfano Allah aliposema wa asirru qawlakum au ijharu bihi, katika aya hii ndani ya Suratul Mulk wanasema wanavyuoni kama ilivyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wardah, ingawa alulama rahimahumullah ta'ala hawakutaja sanad ya athari hii ya Abdullah ibn Abbas, yani njia ya mapokezi. Abdullah ibn Abbas anasema aya hii iliteremka kwa washirikina. Washirikina walikuwa kila wakipanga jambo, siku ya pili wanamkuta Mtume kisha sallam kishalijua. Kila wakipanga jambo, siku ya pili Mtume sallam kishalijua. Wakaambizana ya kwamba fanyeni siri mambo yenu, Asirru qawlakum lialla yasmaa ilahu Muhammad, fanyeni siri mambo yenu asije akasikia Mungu wa Muhammad, kwa sababu tukiamka asubuhi Muhammad anatuambia jana mlifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo Allah akateremsha aya wa asirru qawlakum au ijharu bi, fanyeni siri mambo yenu au fanyeni kwa dhahiri. Innahu alimun bidhati sudur, yeye Allah anajua, ni mjuzi, sio anajua, ni mjuzi kwa maana elimu yake ni kubwa pana. Bidhati sudur, yale yalikuwa ndani ya vifua. Na hapa amesema yalikuwa ndani ya vifua kwa sababu ndiyo deep ya kitu, umqu shay. Allah anajua yale ndani ya vifua, kwa maana hata sheitan hawezi kujua kitu gani kimo ndani ya kifua cha mtu, au malaika hawezi kujua kitu gani kimo ndani ya kifua cha mtu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba yeye anajua yalikuwa ndani ya vifua, seuze yale mambo ambayo yanazungumzwa katika ulimi yanasikilikana. Kwa hivyo sababu ya kuteremka sura hii zimepatikana baadhi ya aya tu, kwamba aya hizo zimetajwa sababu ya kuteremka kwake. Baadhi ya aya zimezungumzwa na wanavyuoni kwamba makusudio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka kudhihirisha ufalme wake kwa viumbe, kama tutakavyotaja insha Allahu Ta'ala. Na vile vile kipengele kinachofuata ni kwamba Suratul Mulk maalum ni kwamba ni sura iliyoteremka Makka, pamoja na kwamba imeteremka kwa muda tofauti, haikuteremka kwa pamoja sura nzima, lakini ni miongoni mwa sura ambazo zimeteremka Makka al-Mukarrama. Kwa kauli ya wanavyuoni wote wa tafsiri wanakubaliana kwamba ni sura ambayo imeteremka Makka al-Mukarrama. Na vile vile kipengele cha tisa, kwa nini au kuna ubora gani katika sura hii? Maana Qur'an al-Karim, ikhwa, wanavyuoni wanakubaliana kwamba aya za Qur'ani tatafadhal, zinatofautiana kwa ubora. Ashraful ayat ayatul kursi, aya kubwa kuliko zote ni ayatul kursi, aliposema Allah, Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yeye ndiye Allah ambaye yuko hai mwenye nguvu, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapatwi na usingizi wala kulala, lahu ni umiliki wake, ma fi samawati wal ardh, kuliko mbinguni na ardhini. Ile ndio aya tukufu kuliko zote. Kisha kuna aya hapo zinafuatia kwa utukufu kama vile awakhir sura al-Baqara wakadhalika awakhir sura Imran, Ali Imran, na baadhi aya miongoni mwa suratul Mulk. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ni miongoni mwa sura tukufu, zimezidi sura nyingine. Tayib, utukufu wake uko wapi? Suratul Mulk. Miongoni mwa utukufu wake ya kwamba sura hii kama tulivyotaja mwanzo ya kwamba ni miongoni mwa sura ambazo ni sababu ya mtu kuepuka na adhabu ya kaburi. Imekuja katika Mustadrak al-Hakim kutoka kwa Zirri ibn Hubaysh an ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu arda, kwamba Abdullah ibn Mas'ud anasema yu'ta ar-rajulu fi qabrihi, atafuatwa mtu katika kaburi lake, maiti kishaingizwa na kaburi, watu washamzika washaondoka, wanakuja malaika maalum ya kwamba kuja kumuuliza maswali na hakadha. Atapofuatwa mtu huyu, fatuuta rijlahu, akifuatwa sehemu ya miguu yake mtu huyu, fataqulu rijlahu, itasema miguu yake, laisa lakum ala ma qibali sabilun, miguu yake itasema. Allah subhanahu wa ta'ala ataizungumzisha miguu ya yule maiti aliyezikwa ndani ya kaburi, ya kwamba hamna nafasi ya kumuuliza maiti huyu. Miguu itasema hamna nafasi ya kumuuliza nyinyi maiti huyu. Kana yaqra'u bi surat al-Mulk, alikuwa akisoma kwa ajili yangu mimi surat al-Mulk, yani alikuwa akisoma, yani mimi ni miguu yake, nilikuwemo katika mwili wake na shuhudia mimi huyu bwana alikuwa akidumu kuisoma sura hii. Kwa hivyo hamna nafasi nyinyi ya kumuuliza. Wale malaika wataondoka, watakwenda sehemu ya kifua chake au sehemu ya tumbo lake. Shakka rawi.
Fatuta sadruhu au qala batnuhu, itafuatwa tumbo lake au kifua chake. Vile vile atasema laisa lakum ala ma qibali sabilun kana yaqra'u bi suratul mulk. Kifua kitasema au tumbo lake litasema kwamba huyu kahifadhi suratul mulk, alikuwa kidumu kuisoma, haupiti muda isipokuwa yani suratul mulk imo katika kinywa chake, hajaitenga Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akasema fahiya almani'a tamna min adhabil qabr. Hii suratul mulki ni miongoni mwa sura ambazo zinamzuia mtu kutokana na adhabu ya kaburi. Wa hiya fi taurati suratul mulk, sura hii tangu katika Taurati imeteremka. Taurati ya Musa imo, yani sura adhima, ni sura kubwa sana, sura tukufu, mpaka Allah kamteremshia Musa kwanza, kisha kamteremshia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wa hiya fi taurati suratul mulki, katika Taurati imetajwa sura hii suratul mulk. Wa man qara'aha fi lailatin, Abdullah ibn Mas'ud akasema atakayesoma sura hiyo al-Mulk katika usiku, faqad akthara, amefanya khairi nyingi mno. Aya 30 takriban zitachukua dakika 3 kuzimaliza au 5. Usiku pale mtu kamaliza, anataka kulala, kabla ya kulala pengine au sema tu usiku akaisoma sura hii, anasema huyo amefanya khairi nyingi. Wa atnaba, na amejichukulia mambo mengi katika mambo mazuri. Kwa hivyo hii ni riwaya sahiha ambayo tumeitaja ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wardah, kama tulivyozungumza kwamba ameitaja Imam al-Hakim katika Mustadrak yake na akasema ni riwaya ambayo ni sahiha, na vile vile akasema al-Imam Abu Nuaim lahu mutabaa, yani wapokezi wake wamefanyia mutabaa kama ilivyokuja katika Hilyat al-Awliya, na al-Imam al-Albani anasema ni riwaya hasana, na vile vile Imam Shuaib al-Arnauti. Idhan Suratul Mulk ni miongoni mwa sura zenye kinga ya kaburi, ili mtu aepukane na adhabu ya kaburi. Na baadhi ya wanavyuoni wanasema hata kama maiti yule alikuwa na madhambi anatakiwa aadhibiwe, sura ile itasimama kumkalia kidete kwa ajili ya kumkinga kutokamana na adhabu ile ya kaburi. Lakini hatusemi ya kwamba lazima kila siku mtu aisome, kwa sababu baadhi ya riwaya zimekuja kwamba Mtume sallam kana la yanam hatta yaqraa alif lam mim wa tabaraka alladhi bi yadihi almulk, ya kwamba Mtume alikuwa halali mpaka aisome sura hii. Hadhihi riwaya dhaifa, yudhaifaha al-ilm, wanaidhofisha wanavyuoni rahimahullah taala. Kwa hivyo hatusemi ya kwamba lazima mtu kila siku usiku aisome, lakini inapendezeshwa kuisoma mara nyingi zaidi kama ilivyokuja katika riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu warda. Tayib, Suratul Mulk ni sura ya ufalme kama ilivyokuwa maalum. Al-Mulk maana yake ni ufalme. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Ali Imran, qul illahumma malikal mulki, sema Muhammad, ewe Allah, malik, mfalme, al-mulki, uliomiliki ufalme wote. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza na bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Wamekhtalifiana wanavyuoni kwa Islam. Je, hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani? Hiyo khilafu ya kwanza. Hii bismillahir rahmanir rahim ambayo kwa lugha ya kitaaluma inaitwa albasmala. Maana tuna tofauti baina albasmala na baina at-tasmiya. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala wakati anatafsiri suratul Fatiha amebainisha hayo. Huenda Muislamu akachanganya baina ya tasmia na basmala. Tasmia maana yake ni mtu kusema bismillah. Kwa mfano mtu unapochinja unasema bismillah. Unapoingia msalani unasema bismillah. Unapokula unasema bismillah. Pale unafanya tasmia, na hayo ndio mafundisho ya Mtume. Sio mtu anapochinja aseme bismillahir rahmanir rahim. Mtu anapofanya mambo haya yote anatakiwa alete tasmia.
Na sio alete basmala. Albasmala inaletwa katika Qur'anul Karim, na masala haya wameyataja Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari, ingawa makhtalifiana wanavyoni. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala anaona kwamba inajuzu mtu kuleta basmala hata katika mambo mengine, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, thumma ba'da dhalika Sheikh Al-Albani, wote hawa wakaona la, watu bora wafuate maelekezo ya Mtume kama ilivyokuja. Mtu akileta tasmia katika kuchinja, naambia sema bismillah, usema bismillahir rahmanir rahim. Ama kwenye kusoma Qur'ani sema bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha. Tayib, bismillahir rahmanir rahim wamekhtalifiana wanavyoni. Je, hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani? Khilafun adhim. Al-Imam Malik la yara dhalik. Imam Malik haoni hivyo, haoni kwamba bismillahir rahmanir rahim ni miongoni mwa aya za Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu hadithi iliyoteremka kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qasamtu salata baini wa baina abdi, nimeigawa sala baina yangu mimi na baina ya mja wangu. Hii sala ambayo mtu anasali, wali abdi ma sala kama huwa maalum fi alhadith. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sala mimi nimeigawa baina yangu mimi na mja wangu. Ikisha katika hadithi ile Allah akaanza kuisoma suratul Fatiha kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hadha baini wa baina abdi wa li abdi masala kama jaa fi riwaya. Imam Malik akasema kwa nini Allah hakuisoma bismillah katika hadithi ile? Hii ni dalili ya kwamba bismillahir rahmanir rahim sio aya miongoni mwa aya za Qur'an al-Karim. Imam Malik hatusemi kwamba hiyo ndio kauli sahihi. Nadhkuru qawlan min aqwali ahli al-ilm. Imam Malik anaona kwamba hiyo si aya miongoni mwa aya za Qur'an. Inajulikana kwamba Qur'ani Waislamu wamekubaliana. Kwa nini wakhtalifiane kwenye aya? Qur'ani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho yote imepokelewa sambamba, masahaba wamekubaliana na wanavyuoni wamekubaliana na Waislamu wote wamekubaliana. Kwa nini hii bismillah wanavyuoni wakhtalifiane? Waislamu hawezi kukhtalifiana kuhusu Qur'an. Wote wanakubaliana kuhusu Qur'an. Waislamu madhehebu yote, makundi yote wanakubaliana Qur'ani ni moja tu. Kwa nini hii bismillah wakhtalifiane? Hii ni dalili ya kwamba bismillahir rahmanir rahim sio aya katika madhhabi ya Imam Malik. Na al-Imam al-Qurtubi wakati anaitetea hoja hii, ameitetea kwa hoja kubwa sana katika tafsiri yake. Amezungumza kwa upana sana, kwa sababu al-Imam al-Qurtubi Maliki al-madhhab, madhhabi yake ni Maliki. Kwa hivyo wakati anazungumza masala yale anasema la, hii ni kaulu sahih indana, na akaleta dalili nyingi ambazo wao wamezitaja. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala na madhhabi yake wanaona kwamba hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'anul Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim, hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'anul Karim. Tayib, aina dalil? Iko wapi dalili yake al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala? Kwanza anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa kupitia bismillahir rahmanir rahim. Huwezi ukasimama katika swala ukasoma chengine isipokuwa kitu hicho kinazingatiwa kuwa ni Qur'an wakati akisimama. Wakati umesimama katika swala, hapa imamu anapoanza kusoma, anaposema bismillahir rahmanir rahim, anaisoma sirran taban. Kwa kauli wanavyuoni walikuwa wengi kwamba bismillahir rahmanir rahim inasoma kwa siri, au hivyo ndivyo alifanya Mtume sallam mara nyingi. Kwa hivyo Imamu Shafi akasema kwa kule imam na mwenye kuswali kusoma bismillahir rahmanir rahim ndani ya swala ikazingatia bismillah. Kwa nini aya? Ikisha akasema kwa nini umma wa Kiislamu akakubali kuiandika tangu zama za Abu Bakar Siddiq na Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan mpaka karne ya Imamu Shafi ilipofika, mashafu zote zina bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini Waislamu wakubaliane kuiandika katika Qur'ani kitu ambacho si aya?
Imam Shafi akahoji hapo, annahu qawiyun fi al-ihtijaj. Imam Shafi ni katika wanavyuoni wana nguvu sana katika kujenga hoja, ana nguvu sana wakati anajenga hoja zake. Kwa nini iandikwe kitu ndani ya aya, ndani ya Qur'ani, alafu kitu hicho kisiwe ni aya? Wa ala kulli hal, Imam Shafi anaona kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ndani ya Qur'an, tena ni aya katika kila sura. Maana kisije ikaonekana ni aya yenye kuning'inia tu kwenye Qur'an, ni aya katika kila sura. Ingawa Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala yeye anaona kwamba hii ni aya, lakini si aya katika kila sura. Ni aya, ni miongoni mwa maneno ya Allah Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini si aya katika kila sura. Yani ni aya yenye kujitegemea, haimo katika sura yote isipokuwa katika suratu An-Naml aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Idhan, kwa maana hii ikhwan alislam nasema ya kwamba hii ni khilaf maalum, lakini khilaf hii ni khilaf ya kimatawi, yani tusije tukafata sehemu ya tajahul. Maanake baadhi ya Waislamu wanapata matatizo ya kichwani katika baadhi ya nchi huko, baada ya kuwasoma masala haya zikatobolewa Qur'ani sehemu ya bismillah hapa, zikachana Qur'ani kwa sababu Imam Malik kasema si aya miongoni mwa aya za Qur'ani, kwa hivyo bismillah ikachanwa, misafu yote hiyo ikachana bismillah sehemu yake. La, haya ni maeneo yani inaonyesha kwamba ni watu ambao wana ufinyu katika masala ya ufahamu. Imam Malik kasema si bismillah, na maimamu wote wa madhehebu yake hawasomi bismillah katika swala, lakini maimamu wengine na walio wengi wamesema hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'anul Karim, na hujja zilizokuwa wazi tunaona kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya, lakini si aya katika kila sura. Yani kauli ya Imam Abu Hanifa katika masala haya inakuwa ina nguvu sana, isipokuwa katika suratul Fatiha ziko dalili ambazo zimekuja kuonesha kwamba ni miongoni mwa aya za suratul Fatiha wa adhanul isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Idhan bismillahir rahmanir rahim ni aya miongoni mwa aya za Qur'an, lakini ni aya yenye kujitegemea isipokuwa katika surat al-Fatiha, na hapa inakuwa ni aya miongoni mwa aya za Qur'an katika suratu Al-Mulk vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Ar-Rahman, mwingi wa rehma, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Haya ni majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni miongoni mwa majina yake ambayo yamebeba sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza au jina la kwanza Ar-Rahman, jina hili limebeba sifa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, na katika riwaya sahiha ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana rehma, yani katika vigawanyo takriban rehma 100. Rehma moja tu Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ulimwenguni. Yani ukimwona mtu anamhurumia mtu mwingine, mtu anamhurumia maskini, mama anamhurumia mwanawe, wa hakadha, huruma zote zinazoendelea ulimwenguni ni rehma moja ambayo Allah kaiteremsha duniani. Rehma 99 zimebakia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. 99 hizo Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu waja wake yaum alqiyama, kama zilivyokuja katika riwaya sahiha. Idhan, kwa maana hiyo Ar-Rahman ni jina la Allah lenye kumaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma. Ar-Rahim ni mwenye kurehemu vile vile. Baadhi ya fasiri ya Qur'ani hapa kwa tafsiri ya kwamba Ar-Rahman ni mwingi wa rehma, kwamba rehma zile anamrehemu kiumbe yote, mu'minuhum wa kafiruhum, mwenye imani na asiyekuwa na imani. Na ndiyo maana makafiri wanapata riziki zao ulimwenguni kutokana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na laiti ingelikuwa hakuna rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na ulimwengu una thamani, Asingeonja kafiri hata tone la maji. Lakini Ar-Rahim kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu waja wake maalum yaum al-qiyama, ambao waja wake walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa mujibu wa tafsiri ya kawaida ya Kiswahili, manake milwal ambayo tutakayokwenda nayo ni kwamba kwanza aya tunaitafsiri kwa tafsiri ya Kiswahili, kisha baada ya hapo tutakuwa tunataja masala ambayo ilikuwemo katika aya. Manake kila aya, ikhwatul Islam, inabeba masala mingi sana, na ndiyo maana wakati mwingine wanashangaliwa wanavyuoni kwa nini wamekaa muda mrefu kuitafsiri Qur'an. Kwa mfano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a amekaa ameitafsiri suratu Nuh, inna arsalna Nuhan ila qaumihi al-aya. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kaitafsiri sura ile ambayo ina aya 28, ni sura fupi, kwa muda wa miaka 8. 8 sanawat Sheikhul Islam yufassir hadhihi al-aya, hadhihi sura. Unafikiri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah atatumia miaka mingapi kuitafsiri Qur'ani nzima? Ikiwa sura moja yenye aya 28 anatumia miaka 8, kwa maana kila aya moja mwaka mzima. Hii kuonesha kwamba ilmu iliyojaa ndani ya kitabu hichi kuna ilmu kubwa sana. Kwa hivyo inshallah taala tutajitahidi kutafsiri kwanza tafsiri ya kawaida ya Kiswahili ili tupate mwangaza katika aya, kisha baada ya hapo inshallah taala tutakuwa tunataja yani diqqatul mas'ala, mas'ala ambayo yamebebwa ndani ya aya zile. Kwa mfano Allah aliposema tabarakalladhi biyadihi almulku, ametakasika yule ambaye, au kheri nyingi ziko kwa yule ambaye biyadihi almulku, katika mkono wake kuna ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Hii tafsiri ya Kiswahili. Hapo tumetafsiri aya kwa Kiswahili tu, lakini nini Allah anakusudia ndani katika aya hii sasa? Maanake kajisifia kwamba ana mkono. Hayo ni masala ya kwanza. Kisha akasema tabaraka, ametakasika, utukufu wake umeanza wapi mpaka wapi? Wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni muweza, bimaana amekadiria kila kitu, ni muweza kufanya kila kitu, yani ilmuhu, ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa qudratuhu, na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa qada'uhu, na hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hii inaonekana vile vile inabeba masala aina nyingi. Insha Allah taala katika darasa inayokuja tutakuja kuanza na aya ya mwanzo hii, Allah aliposema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, na aya zifuatazo. Lakini napenda kutoa mpendekezo ya kwamba wakati tunapokuwa tunasoma darasa tafsir, basi ni vizuri zaidi kila mmoja kukaa na mashaf, kwa sababu misahafu ipo na ni bure, haiuzwi. Kwa hivyo ni bora zaidi, napendelea kwamba kila mmoja akae na mashaf ili kuzingatia kile ambacho kinachosema na kuhudhurisha moyo wake na akili yake ili kuifahamu maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza ndani ya kitabu chake hichi Al-Quran Al-Karim. Na inshallah kwa leo inshallah tutasimamia hapa, na katika darasa inayokuja mbele tutaanza na aya ya mwanzo. Leo ilikuwa ni utangulizi wa sura hii tukufu, Suratul Mulki, biidhnillah tabaraka wa taala. Katika wiki inayokuja mbele tutaanza na aya ya mwanzo moja kwa moja na aya ambazo zinafuata mbele inshallah taala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Basmala maana yake hii kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa mfano vile vile kuna kitu kinaitwa hauqala. Hauqala maana yake ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Sawa? Na hakadha. Kwa hivyo kuna basmala kusema bismillahir rahmanir rahim, kisha kuna tasmia maana yake kupiga bismillah. Kuna Kupiga bismillah na kuna kusema bismillahir rahmanir rahim, vitu vile tofauti. Kupiga bismillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kafundisha watu wapige bismillah kwenye mambo mengine. Kwa mfano aliposema samillaha, alipomfundisha sahaba wake mtaje Allah kabla ya kula, na alipofundisha umma wake kabla ya kuchinja waseme bismillah. Allah anasema katika Qur'ani, wama lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alayhi, yani mule vyakula ambavyo vimetajwa jina la Allah ndani yake. Na watu wanapoingia msalani wanasoma bismillahir rahmanir rahim kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofundisha. Yani bismillah, bismillah. Unapokula bismillah, unapochinja bismillah, mambo yote hayo unaposema unafanya bismillah. Lakini bismillahir rahmanir rahim ni katika Qur'ani. Unaposoma Qur'ani mwanzo wa sura ndio unasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alifundisha. Wako wanaviona wamesema kwamba hakuna tatizo mtu anapochinja aseme amalizie bismillahir rahmanir rahim, asiseme bismillah tupo kama alivyofundisha Mtume sallam. Lakini ala sahih ikhwatu alislam ya kwamba mafundisho ya Mtume yana siri kubwa. Hii ndiyo kauli ambayo ametaja al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari wakati anaizungumza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Mtume sallam akiwafundisha masahaba zake dua ya kulala, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, kama ilivyokuja mpaka mwisho hadithi. Sahaba wake adhunnu Jabir ibn Abdullah ibn Haram radhiallahu ta'ala anhu ardaha, in lam akun mukhtian, ya kwamba sahaba huyu alibadilisha sehemu ambayo Mtume hakufundisha hivyo. Mtume akamgonga kwenye kifua chake hapa, akamgonga kwenye kifua ya kwamba umekosea, soma kama nilivyofundisha. Mimi ndo ninakufundisheni, mimi ndo ninapokea wahi kutoka kwa Mola wenu. Kwa hivyo wanavyuoni kama Imamu Nawawi anaona hakuwa tatizo mtu kumalizia katika mambo mengine kusema bismillahir rahmanir rahim, lakini al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani wa ba'dahu Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala wanaona ya kwamba bora katika bismillahir rahmanir rahim iwe ndani ya Qur'anul Karim, na katika mambo mengine iwe ni bismillah, na wala mtu asimalizie bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu hivyo ndivyo Mtume sallama alivyoongoza umma wake. Hatusemi kama mtu anapata dhambi au mtu anakosea, kwa sababu ni mtazamo wa wanavyuoni wengine, lakini ala sahih, usahihi zaidi ni ule ambao kafundisha Mtume sallam. Naam,
Hapo katika kuchinja hilo ni swali.
tafadhali.
Tufundishwe zamani tangu tulikuwa wadogo na tulivyozoea.
Ndio,
Sema bismillah alafu nasema Allahu akbar ndo anachinja. Je, kusema Allahu akbar hapo inadhibiti?
sina hakika kwa sasa hivi, sikumbuki riwaya ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mtu anapochinja aseme bismillah, lakini katika mambo ambayo yamekuja kwamba mtu aseme bismillahir rahmanir rahim, Allahumma hadha minka walak, kwamba yule mnyama wake anapomchinja apige bismillah kisha aseme Allahumma hadha minka walaka. Na huenda ikawa zimekuja baadhi ya riwaya zilizosema kwamba vile vile aseme Allahu akbar. Naam, ziko baadhi ya riwaya hizo, kwa sababu jambo hilo limeenea katika madhehebu ya wanavyuoni, lakini riwaya yotoka kwa Mtume kwa sasa hivi sikumbuki. Naam. Wallahu ta'ala a'la a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.